Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch, lakini vile vile wenyewe timu Hamisa wanachokifanya hapa ni kuendelea kujibu ile story au skendo ya kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa amekuja Tanzania na alikuja akakutana na mwanadada Hamisa Mobetto, na unaambiwa Tanasha alikuja na mwanae ambao ni Nasibu Junior. Hatukumuona akiwa pale Madale kwa Mama Dangote, lakini hatukuona pia kwa Diamond, lakini unaambiwa Tanasha alikuja kimya kimya na ameshaondoka, na alikuwa hapa hapa. Huenda hata ile video ambayo mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior aliweza kupostiwa na bibi yake kwenye page yake ya Instagram Mama Dangote, basi ndo kipindi ambacho inasemekana, lakini watu wanahisi inaweza kawa ndo kipindi ambacho Tanasha alikuwa amekuja Tanzania. Alikuja akakutana na rafiki yake ambaye ni Hamisa Mobetto, lakini pia akafanya kile kitu ambacho kilikuwa kimemleta, japo TEAM ZARI wao wanakataa kabisa kata kata kwamba Tanasha hajulikani yuko wapi, na watu wakasema kwamba Tanasha ni mjamzito, lakini sasa yeye ameamua kuja kimya kimya na wala hiyo mimba ambayo wanasema kwamba ni mjamzito hayupo nayo. Tanasha, video nyingine tena imeweza kupostiwa na timu Hamisa, mwanadada Tanasha Donna Oketch akiwa zake yupo na Noel. Noel huyu ambaye ni mtu anayehusika kumvalisha Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena. Ni marafiki hawa, kwa hiyo walipokuja huku Tanzania ikabidi tena aweze kukutana na huyu mwamba ambaye ni Noel, kuonyesha kwamba bado wako pamoja, kuonyesha watu wako safi safi. Wakawa wamekutana wakapiga na mapicha, wakachukua ma videos tofauti tofauti kuonyesha kwamba sisi we are together. Sasa tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na timu Hamisa, wao wakiendelea kuonyesha kwamba jamani, nyinyi si mnakataa kila kitu, basi kataeni hii video kwa sababu hii video ni ya Noel pamoja na Tanasha Donna Oketch wakiwa pamoja, maana kila kitu nyinyi ni kubisha tu, mnabisha kila kitu. Tuangalie kwanza video kama kuangalia. Huyu hapa akasema kwamba na hii semeni ni ya dhamani nyie vibibi, akasema kwamba this is temporary post. Semeni kama ni ya zamani sasa na hii, maana mnakaga kubisha tu kila siku, nyie ni kuona mnajiona mnajua kila kitu. Wasikama wasamee washazoea wakiwahadisia wajukuu stori za ujana. Wao wanaanza kwa kusema hapo zamani, kwa hiyo kila kitu wanafikiri ni dhamani. Yaani kifupi ni kwamba wana maisha ya kizamani, wanahisi Tanasha Donna Oketch na Hamisa hawawezi kuwa marafiki wakadumu. Wasema they have the met your love to be stuck in the past. Wanakariri maisha ya zamani. Wasema jamani, hii ni kali kweli kweli, umenyosha. Wasema kwamba wanalia kweli kweli, wanatamani Hamisa na Tanasha Donna Oketch wasipatane, lakini hawa ni marafiki wakumbuke, na wanapendana kweli kweli, hawawezi kukosana kwa sababu ya watu wachache. Noel pamoja na Tanasha Donna Oketch, hii video ni mpya kabisa. Wasema nacheka kama mazuri walahi, vikongwe mpo, najua mnateseka sana kikweli. Wasema timu bibi, I don't want to hear the truth. Hawa timu wazee, timu Hamisa, sorry, timu Zari ambao wanaitwa ni timu bibi, hawataki kuambiwa ukweli wala kusikia ukweli kwa sababu wao wamezoea mauongo uongo. Ushauri wangu tu kwao ni kwamba watulie tu, watapona kwa sababu hawawezi kubadili chochote. Hawa ndio hivyo sasa, wameshapatana na ni marafiki, wanapendana. Watulie wasija kufa na vijiba vya roho. Wasema tushawazoea hawa kwa kubisha kila kitu, maana wao wanajionaga ndo wanajua kila kitu, wanabishia na kila kitu. Wasikwamba hivi wanajitaga nani vile kwenye peji zao. Nikiwachamba kidogo huwaga nasikia tu habari zao wakiwasema vibaya Tanasha na Hamisa. Tu Tanasha you're so beautiful. Yani kikweli wewe ni mrembo kwelikweli, uko vizuri na kupenda sana. Jamani, Tanasha alikuja. Tatizo lao watu wanakuwaga ni wabishi, wanakuwaga na ujuaji wa kijinga. Huyu hapa akaja kusema kwamba jamani, Mambo ni mazuri haya. Huyu anasema kwamba jamani jamani, TANASHA kwenye ubora wake nampenda sana mimi, nampenda kwelikweli. Anasema kwamba njoo, ila anasema kwamba leo siku hizi Noel kashaanza kunenepa. Noel kaanza kunenepa kwelikweli. Ona hapo ukiangalia, yuko vizuri sana, yuko poa kwelikweli, yuko bie. Kanenepa, mambo ni mazuri kwelikweli. Anasema kwamba mimi nasemaje, kila kitu na wakati wake. Kila kitu na wakati wake. Wasa kwamba kila siku naona Noel anazidi kubadilika, lakini pia TANASHA wetu yuko vizuri sana. Watasubiri mno, kila mwaka watajuta. Wanahisi sisi ni wale wale wa mwaka juzi, wa mwaka juzi, mwaka ule na wa mwaka ule. Sisi ni wapya kabisa. Wasa kwamba come and collect content to share with your fellow. Wasa kwamba jamani, TANASHA anazidi kuwa mzuri. Waliokuwa wanasema anaumwa, waliosema ni mjamzito, mimba iko wapi jamani? Kuweni na adabu basi. Mnapokuwa mnamsingizia mtu, basi msingizie vitu ambavyo vinakuwa vinaeleweka, sio mnamsingizia vitu ambavyo havipo. Mnasingizia watu tu. Jamani, haya mambo mimi ndo ninayapenda. Sasa TANASHA, karibu tena nyumbani kwako Tanzania. Hawa watu wako very very beautiful. Mnasubiri nini sasa? Kwa mfano mnakuwa mnaumia bure kwa sababu ya maisha ya watu, mtateseka bure tu. Acheni hizo mambo. Acheni hizo mambo bwana. Mimi ni sio mwongeaji sana. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuonyesha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me again kwa taarifa na updates nyingi zaidi. Endelea kuenjoy kila siku tunaposogezea taarifa zetu kwa wakati.